Mwisho kitengo cha Ilikuaje, ikiwa imetimu sasa saa 7 na dakika 8 na Fry. Kipindi kinaisha saa 8 mchana. Katika kitengo hiki siku ya leo tumekuwa na mgeni wetu George Kagwe.
Tuko angalia hiki.
Ona hiki. Are you normal?
Very much. Zaje niko normal, niko normal. Mambo Masawe.
Ay, ati Masawe, Masawe.
Masawe.
Hey, George Kagwe, mambo lakini how are you?
Salama sana. Good, good.
Uko tu sawa?
Kabisa. Niko shwari.
Ehe. Unajua nimekuona kwa mtandao. Jumapili nilikuwa nakutizama kwa Instagram na mtoto wangu and it was quite funny.
Instagramu.
You know, we're just laughing through and through.
Eh.
Hebu cheka tena. George Kagwe, ulijipataje kwa this and how and why M-Pesa?
Ndivyo.
You know it's trending right now.
Yes. Yes.
Currently you're trending, eh?
Yes, yes.
Kisa kicheko chako na jinsi ambavyo unapokwenda kuhudumiwa na hawa watu katika M-Pesa, they have an attitude. Why? Why did you pick this one?
Hii nilichagua hii character ya M-Pesa midnight.
Really?
Ilikuwa nafikiri ilikuwa Jumanne hivi.
Mm-hmm.
Midnight tukienda kulala na mke wangu nikasema, hii character ya M-Pesa ilikuwa imenisinya kidogo, ilikuwa pale tu kwenye akili yangu.
Yeah.
Nikaona, wacha sasa, wacha tu tuifanye.
Mm-hmm.
Sasa tukaifanya, ikashika.
Mm-hmm.
Na hiyo hata tukufanya na kicheko.
Mm.
Tulifanya tu M-Pesa lady venye tu ako na attitude.
Wewe na mke wako?
Angalia hiki, mke wangu ndio sasa ana shoot video sasa.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Na yeye ndio voice behind the camera, yeye ndio customer sasa.
Mm-hmm. Ule mpole.
Ule mpole sasa.
Okay.
Sasa ndio tukashoot hiyo ya kwanza, alafu ikaendelea hivyo tukasema, huyu M-Pesa lady unajua sasa watu Nairobi Kenya wanapenda hustle sana, ama Kenya nzima wanapenda hustle.
Mm, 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 mm.
Kwa hivyo tukaona, kutoka sasa M-Pesa wacha aende sasa kwa restaurant akuwe waitress.
Okay.
Wacha kutoka hapo sasa aende tena akuwe dereva wa taxi.
Mm.
Ndio sasa tukaweza sasa kutekeleza hivyo. Sasa katikati ya hiyo tunafanya tu sasa mcheko.
Okay.
Akipigiwa sasa na rafiki yake Mary.
Mm-hmm.
Ndio sasa kicheko ikakuja na watu wakapenda kicheko.
Okay, na nimependa kwanza zaidi, my favorite ni ile ya afisa wa census akiingia, umeverify, alafu na receive simu.
Sasa anaingia na receive simu ya rafiki yake pale, anamuuliza jina.
Quite interesting.
Uko na, kwani wewe uko na jina moja kama mbwa?
Mm.
Yes.
Wow. Just like that.
Just like that.
Wiki 2 zilizopita. Na ulikuwa kwa followers wangapi ukianza?
Nikianza nakumbuka June nilikuwa na followers nafikiri 2000.
Right now niliona juzi umepost ukisema thank you for 40,000 just like that in 2 weeks.
Hivi leo ni 51,000.
Oh wow.
Yeah, kwa Instagram.
Wow. Wow.
Tunashukuru sana.
Tayari unasikiza tune iko na pesa, watu wameanza kusubscribe na kudownload.
Skiza tune iko pale, angalia hiki ndio skiza tune yetu, na watu wameanza kudownload pale, wanaingiza kwenye simu iwe ringback tone.
Okay. Awesome. Mm-hmm. Before that ulikuwa unafanya nini, George Kagwe?
Tunashukuru. Before that na bado tunaifanya, mimi na rafiki yangu hapa Bwana Richard Njao.
Mm-hmm.
Yeye, mimi na yeye ni mandugu lakini pia ni business partners, tuko na ile tu ya urafiki ile.
Ndugu kuzaliwa ama ndugu urafiki tu? Ndugu wa Nairobi.
Wa Nairobi, wa maisha.
Okay. Okay.
Na sisi tuko na kampuni inaitwa 4Up Digital yenye pale inafanya digital, ni kama digital communication agency.
Mm-hmm.
Tumekuwa tukifanya kwa muda sasa wa miaka 4.5, na hiyo ndio sasa ndio imekuwa main hustle yetu.
Mm-hmm. Okay. Wow.
Kwa hivyo this is also part of it yenye sasa.
When you say digital communication, whatever company, exactly what do you do?
So what kenye tunafanya, tunakuja tuna enable people, brands, organizations kwa platform ya social media.
Okay.
Kama mojawapo ni huyu mnafanya kazi na yeye Madam Caroline Mutoko, ndio alikuwa client kama wetu wa kwanza, ndio tulikuwa tumeanza na yeye kumleta sasa kwenye mtandao.
Okay.
Tumefanya wengi sana watu wenye wako katika finance, watu wanauza
How to package your brand kwa mitandao.
kwa mitandao sasa, kwa social media.
Okay.
Yaani unakuja sasa wewe unafanya content wewe mwenyewe.
Mm-hmm.
Sasa kama wewe Masawe, wewe what is your passion?
Okay.
Passion yako ni gani? Vision yako ni gani? So kama mimi vision yangu sasa hivi ni to bring a little bit of sunshine to everyone I encounter. Yaani kuleta nuru kwa kila mtu Ambaye sasa tunaweza kuwasiliana naye na kukutana naye.
Mm. Unakutana naye. Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni vision. So wewe ukiwa na vision yako, tunaangalia vision, tunasema hivi ndio unafaa, hivi ndio inafaa ama inapaswa kufanywa.
Okay.
Uchukue video, tunakuja tunakushoot video nini, vitu zote tunaweka mtandaoni, tunafanya podcast, tuna run campaigns zote.
Okay.
Yeah.
George Kagwe ndani ya studio. I tell you. Unajua kuna my colleagues wanakusubiri tu upige nayo picha.
Haina shida.
Anasema, but seriously Masawe, atacheka, namwambia just come, just come, just come. George Kagwe ndani ya studio leo atakuwa anatuelezea mengi zaidi, alianzaje na sasa hivi unavyosikia ni kwamba ana kampuni yake ambayo anasaidia brands tofauti kuweza kujipackage na kuingia katika mtandaoni. Maanake wanasema the future right now iko wapi? Kwenye mitandao, na unaweza kutengeneza pesa kupitia kwa mtandao. So anyway, una swali pengine you need guidance kwa chochote kile ambacho unafanya, wewe ni kati ya wale watu you take mitandao very seriously na unahitaji usaidizi, talk to me. 22494 nambari yangu ya SMS, 0204445975. Unamuona kwa mitandao anacheka, lakini ni mtu ambaye amejipanga kimaisha. Kwenye kampuni hii yako ya digital, okay, we wadhifa wako ni gani?
4 Up Digital.
Rather ni upi?
Wadhifa?
Yani what's your position?
Kwa kampuni hiyo, co-founder.
Yes. Okay. Oh, okay. You're one of the founders, eh?
Yes.
Okay, awesome.
Yeah.
So when was it formed?
2015 tulianza kampuni hii 2015 July, wakati Obama, rais ambaye alikuwa wa Amerika, alikuwa amekuja nchini juu ya GES.
Mm-hmm. Okay.
Ndiposa tukaanza kampuni yetu. Hivyo sasa tukaanza na product ingine ilikuwa inaitwa Picture Quotes. Pale uko na picha ya mtu na kitu ambaye alisema, short form yake, unaweka, unaipachika hapo kwa picha moja, unaweka mitandaoni.
Okay. Okay. Okay.
Ndiposa tulianza hiyo wakati yeye aliland tu hivi.
Okay.
Ndio tulianza kampuni yetu.
Lakini kabla hapo ulikuwa unafanya kitu gani?
Kabla ya
Ulikuwa pengine ulikuwa katika kwa usanii.
usanii ulianza kitambo sana nikiwa miaka 6, miaka 7 hivi tulikuwa tumeenda kule, babangu pale mzazi alikuwa na kazi, alikuwa amepata kazi kule Bamburi kule Mombasa.
Mhm. Ala.
Kwa hivyo tukahama.
Kwa hivyo umekuzwa kidogo mjini Mombasa, eh?
Kutoka mwaka wa 94 hadi mwaka wa 2000 nilikuwa mkazi wa Mombasa.
Mhm. Mhm.
Nilisomea Mombasa kama miaka 2 hivi.
Shule gani?
Shule ilikuwa inaitwa Shri Swaminarayan Academy pale Nyali.
Okay. Mhm. Watoto wa geti kali.
Ehe, ndio sisi tulikuwa wao. Aya, ndio sasa nikasomea huko, alafu nikahamishwa, lakini kwa hiyo shule ndio sasa ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya mchezo wa kuigiza wa the form of musical.
Mhm.
Pale tunafanya mchezo wa kuigiza lakini bado tunaimba. Nilikuwa main character, ilikuwa juu ya culture tu ya Wahindi pale.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa tiger, ilikuwa juu ya jungle.
Mhm.
Na watu walipendezwa sana. Nakumbuka wazazi wa wale wanafunzi wengine tulikuwa nao pale Wahindi pia wakikuja tu kwa wazazi wangu wakisema, "Your child is very very talented."
Okay.
Na pale ndio sasa nikajua niko na hiyo kipawa. Lakini wazazi wangu walikuwa wanataka sana juu ya masomo na siwezi walaumu kwa sababu hivyo ndivyo waliweza kutoka kule walikokuwa wanaishi mashambani wakakuja mjini.
Mm. Okay.
Nikaenda basi pale tukahamishwa, tukaenda boarding school hapa Nairobi, bado tunaishi pale Mombasa. Tukaenda boarding school inaitwa Serare School. Na pale Serare School walikuwa na vitu zinaitwa carol service na walikuwa pia na kwaya pale, ndio sasa hizo ndio zilikuwa zinanipendeza.
So shuleni wewe ulikuwa uko katika mstari wa mbele kwa madrama na all that, eh?
Na madrama kila kitu.
Did you do that in your adult life?
Now in my adult life, secondary school sikuifanya.
Mm.
Manake pale mtu ambaye anapenda kuimba na kufanya drama hapendezi sana pale kwa wasichana, kwa sababu nilienda mixed school na nilikuwa pia nataka kufit in. Kwa hivyo sikufanya kitu yoyote pale secondary school. Lakini mwaka wa 2005 baada ya kukamilisha secondary school, nilienda nikajiunga na kanisa fulani pale Mombasa Road yajiita International Christian Center Youth Church yao inaitwa Front Runners, na hapo ndo nilianza sasa kufanya michezo, nikajoin drama ministry, yani michezo ya kuigiza.
Okay. Mm. Okay.
Tukaanza kufanya musicals na drama, nikafanya miaka 4 kutoka mwaka wa 2005 hadi mwaka 2009.
Mm.
Mwaka 2010 nikajipata nimehama kanisa, nikaenda Mavuno Church.
Okay.
Pale Mavuno Church nikaingia kitu ilikuwa inaitwa Village Musicals, yani during Easter na Christmas walikuwa wanazifanya na zilikuwa pia zinaonyeshwa pale katika runinga ya KTN.
Mm.
Tukafanya na nikaweza sasa hiyo kuonyeshwa kwa runinga iliweza sasa kunisambaza kama image yangu sasa.
Okay. Okay. Mm.
Nikapigiwa simu nikakuwa face of you. Kulikuwa na telecommunication company ilikuwa inaitwa U by Esa.
Mm.
Nikakuwa face of you for about 3, 4, 4 to 6 months hapo.
Mm.
Miezi 6 hivi, alafu kutoka hapo bado kwa tunafanya sasa the pilot ya show fulani ilikuwa inaitwa Briefcase Inc.
Okay.
After one year ikapatikana Briefcase Inc ikaweza kupata nyumba nyumbani kwao, ikaweza kuonyeshwa for four seasons. So Briefcase Inc ndio iliweza sasa kunitoa huko mbele.
Wow.
Ndio.
We, yani mchezo tu umepata brands tofauti ambazo zimeweza kufanya kazi na wewe na umepata tu nafasi ya kulisha familia yako.
Ndio hivyo.
Wow.
Ndio hivyo.
Talanta inasemekana, eh? Okay.
Talanta, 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 kila mtu ambaye ako na talanta, isiwe ni gani, isiwe ni gani, isiwe ni kupika. Kama wewe ni mwanaume na unapenda kupika, isiwe wewe ni mwanamke na unapenda kuendesha gari, talanta yoyote pale inaweza kukulisha.
Okay. Kwa mtazamo wako unaona ni kitu gani ambacho kimeweza kupatia umaarufu sasa hivi? Ni kitu ambacho sasa hivi unafanya the M-Pesa Lady ama ni kitambo tu kutoka umekuwa katika uigizaji katika makanisa tofauti?
Ni uigizaji manake pale baada niende pale Briefcase Inc, baada nitoke hapo nilipata filamu mbili nilifanya pale kwa Maisha Magic East. Mbili ama tatu hivi, sikumbuki haswa. Lakini kutoka hapo sasa nikaanza kwenda auditions moja na mbili, na unapata role alafu kesho yake unakuja unaambiwa, "Ah, ile role ulipata wewe ilipatiwa mtu mwingine." Kwa hivyo nikachoka sana. Rafiki yangu hapa Richard alikuwa anafanya kazi katika kampuni inaitwa Google, na yeye bado sasa hivi ni YouTube enabler. Kwa hivyo akakuja akaniongelesha, akaniambia, "Ewe jamaa, hebu fanya vituko vyako vya kuigiza pale katika mtandao." Nikamsikiza mwaka moja, mbili, tatu, niko pale tu nimeregarega pale, najikakamua, I mean, najikokota.
Yani ulikuwa uamini why and wewe ni mtu unafanya branding kwa mitandao tena.
Sikuwa naamini. Kwa sababu well, kwa sababu wakati huo sasa, huu ni mwaka wa 2013. 2013 hakukuwa na mtu haswa amefanya kazi katika mtandao na ameweza kujiimarisha, unajua. Kwa hivyo hatukuwa na reference.
Yeah.
Ile reference ilikuwa tu pale ni ya watu wa kule abroad, unaona, kule nje ya nchi hii.
Okay.
Kwa hivyo mwaka wa 2014 mwisho ikiingia 2015 ndiposa nikaanzisha channel yangu, na kutoka hapo ndio sasa vitu zikaanza tu kuunganika.
Wow.
Sisemi ya kwamba nilipoanza ndio sasa nilikuwa na sijui views elfu 100,000, ilikuwa mtu mmoja wawili, lakini nikajikakamua tu kila mwaka najikakamua tu, hata kama siko consistent, at least nafanya.
Yeah. Okay.
Ndiposa mwaka huu katika kampuni yetu tuliweza kusema tu tutoe kila kitu katika kampuni, turudi hadi ground zero, tuianzishe tena. Na ilikuwa March hivi, lakini June ndio nikasema wacha nirudi kufanya hizi video zangu, manake pia mimi nilikuwa katika ile harakati ya umepoteza kampuni yenye ulikuwa umeweza kuisimamisha, umeileta hadi chini, umeiporomosha, umeibomoa, umeileta hadi chini.
Okay. Simamisha.
So nilikuwa nataka pick me up, kitu yenye itaweza kuniinua vizuri.
Okay.
Ndiposa nikaanza sasa kufanya hizi video, na kutoka juu nimeona tu, naweza sema tu ni miujiza.
It's been amazing.
It has been amazing.
Yaani unasema umepokelewa vizuri kwa mtandao.
Ah,
Huyu M-Pesa Lady ame
M-Pesa Lady ameenda kuenda kabisa, nimepokelewa vizuri, ingawa kuna wale watu watasema
How many views so far? Your highest?
kunayo ile my highest views pale YouTube, niko na moja iko na zaidi ya 100,000, ile ya M-Pesa Lady amekuwa mtu wa cab ama taxi. Niko na ile nilifanya na watoto wawili, na nayo pia imezidi 100,000. Pale Instagram kuna video ambazo ziko na census inaenda sasa, iko na nafikiri iko na pale elfu ngapi, 70,000 hivi, 70,000, 80,000 hivi, eh.
Ya census ina ngapi? Oh, wow. Wow. Wow.
Kwa hivyo zimeenda kuenda, na mi nashukuru sana audience, wale mafans wote ambao wanatazama, nashukuru sana.
Good stuff. George Kagwe ndani ya studio, lakini unajua lazima ukisema George Kagwe lazima ucheke. Ndio huyo. Ai George, ni vile nina njaa siwezi cheka.
Pole, ungeniambia ningekuletea chakula chapati.
Niko kwa kitu kinaitwa intermittent fasting. The last time I ate was yesterday at 4 p.m.
Eh, pole pole,
We, wacha tu. Hey. George Kagwe, kuna mambo mengi ameweza kusema katika mtandao na sasa hivi kwa kweli you're the guy trending.
ndivyo.
Ni kitu gani kimeweza kuja katika inbox yako na kikakukwaza, kikakuweka chini, as a brand?
Kikaniweka chini.
Yeah.
Kwanza kabisa ni haters lazima wakue katika hii line yangu ya business, hata ku manage other brands and other personalities, tumeweza kujua venye tutaweza kucounter haters.
Definitely kuna ma haters, kuna. Yeah.
Na pia wacha tu niseme kuna wale haters wenye tunaita trolls, lakini pia kuna wale ambao ni critics.
Wale watakuja kuambia ukweli na uweze kubadilisha mienendo yako ama venye unafanya vitu vyako. Kwa hivyo ni always important ku listen, kusikiza tu. Uweze kusikiza hao critics ni nini wanakuambia, unaona? Na mahaters tu unawalenga ama tu unawaongelesha, unawaambia mahaters, nyie endeleeni tu kuhate, mimi niko hapa tu nikifanya kitu yenye napenda, my passion, kitu imeniweka motisha. Lakini kujibu swali lako, ile kitu imeniweka motivation kufanya hii ni juu of the season mimi nilienda through. Karibu niende through slight depression, ile vyenye tumefunga kampuni. Na hiyo ndio ikakuwa sasa my foundation ya venye naweza sasa jianza kujiimarisha through this talent yenye niko nayo, hii kipawa niko nayo. Na inbox nyingi ambazo napata ni watu wengi wanasema hiki kicheko changu, hiyo kicheko imeweza, sijui ilikuja tu, wacha tu niseme ni Mola, ni Mungu basi, sijui ni Mungu tu labda ndio aliiweka tu kwa ndani yangu nikaweza kuitoa.
By the way, uliitoa wapi?
Lakini unapata watu wanakuja pale kwa inbox wanasema walikuwa depressed, wengine walikuwa wanataka kuchukua maisha yao, wengine walikuwa chini sana, wengine walikuwa karibu tu kwenda kutembea kwa barabara wagongwe nini, vitu nyingi sana, lakini waliweza kuona video wakasikiza hiyo kicheko na ikaweza kuwatoa pale mahali ambapo walikuwa.
Yani encouraging, eh?
Yani ile encouraging hiyo saa zingine inaniweka chini, lakini pia inakuwa motivation ama ile motisha yenye naweza kupata ndio niweze kuendelea mbele.
Okay. Okay.
Mahaters sijapata mahaters wengi. Hakuna hater amekuja kwangu akaniambia kitu kwenye inbox. Wengi wao at least wako brave enough ama wanaweza kuja pale kwa comment section. Lakini Masawe, nataka kukwambia watu, people are going through depression.
Yeah.
Watu wako kwenye shida, na kwa hivyo lazima tufanye kila kitu ambacho Mungu ametupatia ili tuweze kusaidiana.
Ulifika kwa extreme gani wakati ambapo ulikuwa uko chini?
Well, extreme yenye nilikuwa nimefika mahali nikasema niachane na hii kipawa yangu na ama kipawa changu ni wachane nayo, nitupilie mbali, niende tu nipate kazi mahali, niende tu nikae kwenye benki nifanye tu kazi, hata kama nitakufa tu moyoni mwangu ni sawa tu. Afadhali nikufe lakini niweze kuwa na mapato.
But ilikuwa ikupatie satisfaction.
Hiyo itanipatia satisfaction, itanipatia hela, lakini unajua ile satisfaction ile unaweza enda ulale kitandani na useme, "Ah, leo ni kweli nimefanya kazi." Hata Mungu akija leo, akirudi leo, nitaweza kumwambia kweli, leo mimi niliweza kufanya kazi.
Unajiona wapi 5 years from now? Because you see, character moja inaweza kuchokesha watu. You can only laugh for too long. Eh? Find it's your signature laughter.
Yes.
Lakini miaka 5 kufika sasa, nikikuja kwa page yako, you're still laughing the same way.
It will be old.
Yeah.
Itakuwa imezeeka.
So unajiona wapi as a creative? Unajiona wapi 5 years from now?
5 years from now nataka tuwe tume create movement, na ni movement ya kusaidiana. Hiyo tu ndio naweza sema kwa sasa.
What do you mean?
Waona hii kitu imenifungua macho, imenifungua macho ya kwamba ukiwa na kipawa hiki, kipawa kinaweza kutumika jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka ukitumie. Na sisi kama binadamu, we don't understand really, we only know what we know based on what other people have known or have done. There are many ideas or new ideas that we have that tunataka sasa tuzilete kwenye mtandao, tuende tuweze kusaidia watu, hata kama uko kwa biashara ama uko umefika mwisho, whatever it is, tuweze kutumia hiki kipawa ambacho nimepewa kuweza kusaidia wengine, na hiyo itaweza kupatia motisha kwa watu wengine waweze kuanza the same, so that we create a movement, whether it's Africa, whether it's global, whatever it is, so that then we can use whatever we have. Wewe mwenye uko pale, wewe kama ni mkulima, utumie hiyo kusaidia mwenzako, usaidie mwingine.
Okay.
It's all about love. Na hiyo ndo nilipoenda Twitter jana nikaona ati kulikuwa na mahaters wengine, wengine wakakuja wakasema tu, "Let's just love, let's just love one another, tusiwekane chini."
Yeah.
Na that's my message tu. Hiyo ndio sasa naweza kuambia tu kila mtu, tupendane. The person seated next to you hayuko better than you, you're not better than them. Wewe uko na kitu ambacho ulipewa na Mungu yenye ni DNA yako, hakuna mtu mwingine ako nacho, ni yako wewe mwenyewe.
Kuna watu wengine wanaamini kwamba iwapo umepata mtoto basi ni vizuri kumkinga kwa social media. Na jana I think your latest upload video ni kwamba uko kando na mtoto wako mnafanya the same skit.
Yes.
Maoni yako ni yapi kama mzazi?
Maoni yangu ni, wajua social media ikiwa stand alone, social media si mbaya. Watu ambao wameifanya mbaya ni sisi binadamu. Na binadamu sisi, when you look at it critically, it means sisi kama society ama kama binadamu, sisi ndio tuko na shida. Kwa hivyo watu ambao wanakuja na wanatumia Watoto vibaya kwenye social media ama wana expose watoto wao kwa vitu za social media yenye ni mbaya. Sasa hao ndio sasa tunafaa tujikinge kutoka hao watu, na unafaa ufunze mtoto wako vitu ambavyo ni vizuri na ni vibaya kwenye social media. Ni kama tu runinga. When we were growing up, kwa runinga, mama yetu ukiwekewa pale Bold and the Beautiful unaambiwa nenda kalale, kwa sababu watu wataanza kubusiana hapo.
Ulikuwa unacheka.
Sasa lakini hawajui bana kutakuwa na repeat kesho yake. Unaona? Kwa hiyo
Ati mama anakuambia ukalala, unamwambia nini? Unachekaje? Utarushiwa sufuria.
kutakuwa na repeat. Kwa hivyo sisi hata tukielimisha watu juu ya social media na mtandao ni kwamba funza watoto wako, hata wewe jifunze.
Wow.
Unajua shida sasa ni mimi na wewe Masawe, sisi niseme tunazeeka, lakini watoto wetu watajua mengi kutuliko.
True.
Kwa hivyo lazima sisi tujifunze pia, tujifunze ni mitandao gani yako, ni gani yanafanywa, kwa sababu kila siku watu wenye wanafanya content yenye si mzuri, kila kitu wanatoa hiyo content, iwe ni watu wakiwa uchi, unaona porno. Sahii kuna watu wana shoot porno mahali. Sasa wewe ni nini unafanya ndio ulete kitu kizuri yenye ita counter the bad, ndio sasa watoto wetu waweze kugrow vizuri kwa hii social media. Pia sisi tuwaonyeshe you can do good on social media na iweze kulipa. Si lazima wewe msichana uonyeshe tako lako, si wewe lazima uonyeshe nini, unaona?
Kalio.
Kikalio pole. Makalio. Niwie radhi, pole.
Okay. Oh, it's okay. Kwa kuwa umekuwa katika mashirika kanisa, umefanya kazi na Mavuno, okay, kanisa la Mavuno, umefanya kazi na kanisa la ICC.
Ndio.
Does that make you a religious person or you're born again?
I'm born again. I'm a born again Christian.
Oh, wow. Okay.
Yeah, I love the Lord as my personal savior. Yes.
Okay.
Hallelujah.
Wow. Really, really?
Ndivyo.
Okay.
Kwa nini?
Sawa.
Mbona uniamini?
Nakubali. Nakubali. Okay.
Vitendo vyangu havisemi ama
Matamshi yako mengine kidogo imefanya nikajiuliza pengine are you born again? Lakini mbona unacheka? Tena unacheka sasa na chini. Hautoi sauti. Okay. Wow, maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza pengine anataka kuingia katika mtandao and to just make money like you're making money. Unaweza kumwambia, unaweza kumpatia ushauri gani?
naweza mwambia kitu ya kwanza, angalia passion yako. Ni nini na ile talanta umepewa. Are you passionate about it? Ukitaka kujua kitu ambacho uko passionate about ni kila siku ukiamka unafikiria juu yake, na ni kitu kizuri kinaweza jitembeza na kitaweza kukufaidi wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, what is your passion? Secondly, anza. Hichi kimobile device, kila mtu nafikiri, si kila mtu lakini karibu kila mtu ako na mobile device. Na mobile device hii imekufanya media house. Wewe pale umeketi pale na unasema hauna kazi, hiyo mobile device imekufanya media house. Manake pale unaweza pata data bundle, unaweza tokoa jahazi, unaweza fanya kila kitu uweze kupata bundles, uweze kueneza talanta yako.
Okay.
Chukua mobile device hiyo from somewhere.
You can start from somewhere.
Start from somewhere, chukua hiyo mobile device, anza kufanya video, ziweke mtandaoni, kwa sababu mtandao ni kama radio podcast ni kama radio station, video hapo, mtandao za video ni kama TV station. Uweze kuweka sasa talanta yako huko mbele na audience itakwambia, manake saa hii uko na the direct link kwa audience, watakwambia ni nini inapendeza, ni nini haiwapendezi, na utaweza kuchange.
Okay.
So you start from there, be consistent, uendelee kufanya, usisikize mtu ambaye anakwambia uwezi.
Okay. Tumemaliza kipindi. Angusha kicheko.
Masawe.
Angalia hiki.
Angalia hiki.
Lakini nikuulize, hautaharibu meno na hii chewing gum kwa character?
Mm-mm. Mm-mm.
Eh?
Kuharibu meno vipi?
Unachukua sugar free.
Ah, hii si sugar free lakini tunapiga mswaki tu mara mbili kwa siku.
Okay. Oh, okay. Okay. Wow. Nimeondoka, nimeenda zangu.